Michezo, Azam Football Club imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na Simba Sport Club katika mchezo mkali wa ligi kuu ya soka Tanzania bara uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam huko Chamazi. Licha hata hivyo, Azam imepongezwa kwa kujizuia isiathirike kwenye uwanja wa nyumbani ambao ni mara ya kwanza vigogo wengine wa soka nchini kuwahi kucheza katika uwanja huo uliopo huko maeneo ya Mbagala. Pia katika msimu huu ndio wamepewa nafasi kubwa kutokana na hazina wachezaji ilionao ikilinganishwa na Azam Football Club ambao hawakuwa na kelele zozote kwenye usajili msimu huu. Na Simba ndio walioanza mchezo kwa kasi huku wakiwa na kiu ya kusaka bao la mapema dakika ya 4 tu, mshambuliaji wake Nicolas Gyan alikaribia kufunga kama si mpira wa kichwa baada ya pasi ya kiungo Muzamili Yasini kuokolewa na kipa Azam Mgana mwenzake Razak Albaroa. Kwa matokeo hayo, Simba Sport Club inafikisha pointi 4 sawa na Azam na inaendelea kuongoza ligi kuu wastani wa mabao baada ya mechi nyingine iliyopigwa mjini Mbeya na kuisha kwa Prisons nayo kulazimishwa sare ya 2-2 na Majimaji ya Songea kwenye uwanja wa Sokoine.